Huduma Namba. Daniel Kariuki, KTN News.
Makumi ya wawekezaji wa nyumba za kukodisha katika eneo la Ofafa mjini Thika waliamka na mshtuko leo asubuhi baada ya nyumba zao kubomolewa na mwekezaji wa kibinafsi anayedai kwamba nyumba hizo zilijengwa kwenye ardhi yake, na huku vikosi vya polisi vikiwa vimezingira eneo hilo ili kuzuia makabiliano kutoka kwa wawekezaji wanaodaiwa kudhulumiwa. Wachimbaji na tingatinga waliangusha makumi ya majengo ya ghorofa katika mwangaza kamili wa wamiliki wao. Wakiwa wameshtuiwa na kutokuwa na imani, wawekezaji hao wakiongozwa na Sabina Wanjiru walisema hawajapokea notisi au agizo la mahakama kutoka kwa waliotekeleza ubomoaji huo.
Plot nipewa officially na nikajenga. Na sisi hawa wanafomoa walikuwa wapi wakati tulikuwa najenga? Ndio waje wasimamishe kujenga. Na sisi tufuate wale walipatia. Tulipatiwa ni municipality na tuko na kila kitu. Tuko na plani, hakuna kitu, tuko na allotment, hakuna kitu hatuna. Na ni ya kitambo, hata kabla huyu mtu ana kilimo yako na plot ya kuja hapa. Hatuna order kwa mikono yetu, hatuna kitu yoyote. Tumejua tu asubuhi manyumba inakuja kubomolewa. Na wakafunga njia yoyote, hakuna mtu amefika kwa nyumba yake. Hakuna mtu angetoa hata mlango.
Nilipokuja huku nilikuta OCS, nikakuta na watu wengine hapo, nikawauliza nini naendelea. Nilipomuuliza nini naendelea, akaniambia anataka kubomoa nyumba na akaniambia ako na order. Nikamtisha hiyo order, nasema ako naye. Nikamwambia wache nione. Akaniambia hana, na kama nataka kuona niende kotini. Pahali nimejenga ni pahali nalipanga rate, nalipanga malesens na nalipanga kila kitu. Nauliza serikali yetu, serikali kubwa na hata kaunti, ni nini naendelea mbele katika Thika? Jua mtu hawezi toka na huko na akuja aanze kuharibu mali ya mtu. Hiyo nyumba yangu imebomolewa, hii ya ghorofa 5 ni kitu nimejenga na pesa sio chini ya milioni 15. Hii ingine ni kitu hata nimejenga na kitu kutoka 12 million, na zote sasa siko chini.
Ama kweli mtazamaji, nasikia.